Penzi nitakupenda zaidi ya dunia, kama haja nitakubania, hata kutajivunia pata mwisho wa dunia, kama penzi takupenda.
Guys, hi guys, hi guys. Welcome to True KTV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. Yes. Good morning, good evening, good afternoon, good night, whichever time you are watching this video. If you are in a Greenwich Meridian, you read our hours. Na kama uko huko majuu basi masaa yako ni tofauti. It's another time. Tuko morning saa hizi in Kenya, we are 10 a.m. in the morning, of which this guy amekuja kwa ofisi akasema tujaisikizana, tumekuwa kwa vita sana. Na huenda siku moja mnaweza ni advice, cause from outside there people, watu wamejaribu kuni advice kulingana mambo yenye inaendelea hapa. Mi nikamwambia it's okay bro, kama una advisiwa na watu, why don't you just cool down na tuongee. Then I remember from the last video tulikuwa na wao, it was just very vita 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 vita. So nikaambia jamaa, enda ile siku utaona umetulia, uta come back tuongee. And now the man is in the house. Na ameniambia leo ametulia, leo hataki mambo mingi. Hata leo ameniambia ndugu yangu, usikule ukikuja, juu hakuna vita yenye iko. Nikamwambia sawa. Bro, tutaanza kwa tumai kwa tu kwa kelele, tutaiongeleshana kwa heshima, tutaiongeleshana kwa amani.
Yes.
Na mimi ningependa kuuliza kwanza, tutaanzia kwa majina. Tuseme unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Griffins.
Grievance.
Hiyo ni jina yangu yenye mama yangu alinipea.
Na jina yenye watu walikupea?
Ni Smiles, juu napenda kusmile sana.
Unapenda kusmile. Kando na kusmile unapenda kufanya nini ingine?
Napenda, okay, niko na shughuli shughuli, so si kupika.
Unapenda kupika?
Kupika.
Wewe ni chef mzuri.
Smile imetoka.
Haya, kitu ingine.
Yeah, kitu ingine. Mi napenda mziki sana.
Wewe ni mwimbaji. Naonanga by the way unakuja umevaa kisanii, umevaa ki. Unasemanga aje gaga? Unasemanga?
Goggles.
Goggles.
Saa zingine napiga Mi nafanya bongo love songs.
Wewe ni msanii. Bro, unaimba nyimbo gani? Bongo love songs.
Yeah. Na bado mi hufanya wadhi events.
Wadhi events.
As in my youth.
My events, my youth.
My youth events, za Yeah, niko na all videos.
Umai charasa wimbo moja. Videos uko nazo.
Niko na videos.
Unaweza tunyoroshea ka chorus kamoja watu tuamini tusikie tu. Oh my
Niambie, niambie unataka. Unataka
Nipige ka chorus. Yenye unaona is the best song that you have ever done.
I see the best song but yenye inaenda na hii mood sasa.
Na hii mood sasa.
Kama penzi nitakupenda zaidi ya dunia, kama haja nitakubania, hata kutajivunia. Pata mwisho wa dunia kama penzi takupenda. Ah, bro. I guess hiyo ni intro tu.
Msanii anajiita msanii Smiles. Yeye ndiye amesema juu anapenda kusmile. So akajipatia jina Smiles as the msanii of Bongo Flava songs, si ndio?
Yeah, Bongo Love songs.
Bro, sasa hizi nyimbo ungekuwa unaimbia warembo polepole, unawaimbia wanachanganyikiwa kidogo. Mapenzi yanaendelea kutiririka. Tuambie bro, sasa hapa tuko hapa kwa show tunaongeleshana kama wanaume. Niko na maswali na pia ulikuwa unasema unataka kutuelezea. We start with the questions ama utuelezee ndo tupate maswali?
Juu wewe umeelezewa zaidi ya venye mimi nimeelezewa.
Sasa unielezee kwanza.
Naweza ngoja tu hadi wewe unielezee ile yenye unajua sababu mambo kama hizi kupata mwanaume zimenipata time sikuwa nazi expect.
Okay. Huko unaji expect. So bro, mimi ningependa
Na ndio maana saa zingine reaction yangu ilikuwa different na venye ulikuwa una expect.
Ni ukweli. So bro, mimi kama ningependa kuuliza, there's a lot of questions which I want to ask you. Bro, kwanza that huyu msichana anajiita Bridget, ni ukweli ni bibi yako?
Ah, Bridget hapana. Bridget sijui.
Bridget.
Oh, Bridget.
Yeah.
Oh. Nilikuwa nadhani ni huyo dem mwingine. For Bridget, Bridget ni bibi yangu.
Bridget ni bibi yako. What about this other lady? Huyu Mkisii.
Huyo dem sijui story yake, sijui mahali ametoka.
Okay.
I think venye mlieka the videos online. Yeah, mlisema mtu ajitokeze, so maybe amejitokeza.
Lakini bro, najua mtu hawezi jitokeza kaa hakujui. Bro, mimi sasa siwezi jitokeza tu kwa story ya mahali yenye nimesikia, alafu nini nijiingize tu kwa hiyo ngori. Juu hii story si kitu rahisi. Hii story kaa ni ngori. Kujipea ngori.
Kwa wanawake
Kununua mtoto, unajua story kujitoa ati amekuja kujiletea ngori that alikuwa anunue mtoto ama aseme mtoto ni wake aliibiwa, si kitu rahisi.
Kwa wanawake I don't know, but wanaweza, unajua wanawake wako na interest different kabisa. So sijui interest, maybe hadi hana mtoto, so maybe hadi anaweza kuwa anataka kuwa na mtoto.
Have you confirmed that hana mtoto? Juu for the story alikuwa ametuambia yeye ni bibi yako.
No,
Your girlfriend, you have been dating like some years, like 2 years or 3 years huko you have been dating. Ni ukweli ama ni uongo?
Bro, kusema ukweli mimi huyo mwanamke simjui na sijui ni rada yake ni gani. Ungeuliza huyo mwanamke tulikuwa naye na conversation over the phone is very much different na huyu mwanamke. Juu hadi yeye tulikuwa tunaongea na yeye vitu zingine na nilisikia mlimwambia atoe evidence akashindwa.
Evidence alikuwa anasema that mtoto ni mubrown na yeye ni mubrown, so you have been together, yani mtoto ni wake. But there's another thing yenye bro alikuja akasema, ni ukweli bibi yako alikuwa anafanya kazi kwake?
For the longest time I know, yes. Bibi yangu alikuwa ng'ambo.
If yes, mbona unasema haumjui? Maybe ni mwanamke ametokea tu hapa nje. Pia akakuja akasema anataka hii mambo yatokezee. Na wewe kumaanisha ulikuwa unamjua?
Unajua wanawake, kwanza wanawake wako na pesa man, dealing na wao inakuwa ngumu sana. Maybe sasa aliona yeye ndio mtu alikuwa karibu na sisi na maybe anatujua vizuri, anajua mtoi nini nini. So akaamua tu kujiingiza kwa hii game juu interest yake maybe ni mtoto juu.
Interest yake ni
Sijamuuliza, sijampata nimuulize interest yake ilikuwa ni nini exactly. But me from where I sit naona interest yake bado ni mtoi.
Ni mtoi.
Juu mi ana interest na mimi hadi wakati alikuwa anaongea hakuwa na interest na mimi. Juu haja reach out to me in any way.
La bro. Okay. Na wewe mbona mlikuwa mmeplan na huyu mwanamke kuuza mtoto? Mtoto of which kama wewe unajua mtoto ni wako. Why you have been planning to kuuza huyu mtoto? 5 million. Ati sasa ndio uende majuu uomoke bro. Hata last time ukasema hapa kama ni mtoto tungezaa mwingine.
I think bro, situations zingine zinapata mtu man, zinafanya mtu akose kufikiria kama mtu. So nimekuwa na situations hata na mama karibu aniache hapo hivyo, tumekuwa na issues. Ametulia juu ya hii story, anajiona mzuri juu ya, mnamuona mzuri juu ya hii story, but hadi yeye amekuwa na challenges kivyake na amekuwa na challenges na mimi kuishi. So mi wakati solution iliji represent saa zingine man unakosanga options kama mwanaume. Nikaamua if that can solve the situation then niliangukia.
So tuseme ni upweke na umaskini ilikufanya uamue kufanya kile kitendo.
Man, man, man. Things were going bad. Actually things are bad.
But si ni msichana tu mwenyewe mwenye huyu Edna, amesema tu Edna ama sijui Edith.
Edith.
Si ni yeye ndio mlikuwa mna chat naye?
Amewambia anaitwa Edith.
Sijui Edith.
Bro, naweza kuja hapa leo naitwa wewe. It can happen.
Okay, sasa wewe ulikuwa unamjua kaa nani?
It can happen.
Kama haitwi Edna ama haitwi Edith, wewe ulikuwa unamjua kaa nani?
Mi najua, mi namjua kaa boss wa madam.
Hukuwa unamtambua jina?
Yes, jina sikuwa natambua.
Kama bosi wa madam na then ni mtu ulikuwa ukimkula kula.
Ah, no, no, no. Hiyo haiko kwa picture. Hiyo haiko kwa picture. Kabisa maybe. Unajua nishakwambia wanawake ni watu wajanja, wanatumianga tu njia tu zao za kupata vitu zenye wanataka. So maybe huyu mwanamke alikuwa, mi sioni juu mi sioni venye sasa na relate anaingia na mtoi, mi sioni hapo hivyo kabisa. Kabisa kabisa.
Relate kabisa kia kumuuza.
Maybe saa umtafute akuelezee vizuri kaa vitu zimetulia because
But kumuuza ulikuwa but kumuuzia ulikuwa umeplan kumuuzia.
bro, siwezi sema hapana, siwezi sema ndiyo, but unajua the first thing mi napenda mtoi. Si ati sikuwa napenda mtoi. But sasa venye situations zilikam na unaona kitu uko nayo kwa mkono, unaweza jisaidia na nini yenye uko nayo. Unacheki? So hiyo solution wakati ilikam nilichukua as the easiest option yenye niko nayo. Si ati. So unaona mahali imenifikisha to one point. Because bila nyinyi ya madam angejua. Na by the ingekuwa tu deal tu poa, but For a moment nimekaa chini nikijiuliza nini nilikuwa nafanya, unacheki. Nikaona si kitu poa. Thanks to you guys manze, mlikuja mkanichanua akili, unacheki.
Bro, ulikuwa unatupiga hapa hata mimi mkono siku moja tukaletana mkono.
Unajua man, mali pesa is involved, mtu anaweza do anything. And then nika sijui nilikuwa nimefanywa nini akili.
Hata ujielewe.
Eh man, nakuta tu najituma mi huo mtoi ndo nataka ndo nilete hizi story kama.
Okay. So hii story za huyu madam zenye anasema mtoto aliibiwa kwa hosi ni uongo.
Siwezi sema ni uongo, siwezi sema ni ukweli.
So pia wewe hauko sure na mtoto wako.
Bro, nilikwambia like previously venye nilikuwa naongea, nilikuwa nakwambia sikuwa nimeingia story ya hosi. Unacheki? For fathers kuna ile distance unafika. Ukiwa kwa hosi kuna ile distance unafika and then unaambiwa no. Acha kwanza azae ndo ujue. So mi mtoto akikuja mi nilimuaccept venye ako. Hizo stories zingine behind sijui nini nini, mwingine alikufa sijui nini. Sikuingililia kuangalia sana. Unacheki? So ndio hii mess sasa hii inajitokeza maybe. But sioni dalili ya hiyo situation kukua kwa wife wangu ama kwa kwetu sisi.
Kwenu nyinyi. Okay. Mimi nimekuuliza maswali yangu, I think nimefikia pale, na kama nimesahau kumuuliza swali lote ni mtu unafikiria, just comment down there. Like, I think kama mambo itazidi kunini tunaweza patana tena naye next time. But tunaweza patana naye live. But swali langu ningependa kuuliza, wewe ulisema pia uko na mambo ya kwako kuja kuongea. So what do you want on your side?
Mi kenye naeza taka, nimerealize familia iko na muhimu sana kwangu. Ningependa kuja kubonga na mama. Kama anaeza nikubalia tuongee arudi home. You know.
Nataka tu mama muongee arudi home.
Yeah, amekuwa akini call for the longest time. I think meetings mingi sana ni yeye amekuwa akiarrange tukuje tuongee. But sijai mpea time. Sijai mpea time ku listen to her own side of the story.
But I think ni kitu tukiwa hapa from last. Yes, alisema hataki mambo yako for the last time.
Ye kusema hataki mambo yangu. Unajua naeza sema na mdomo na roho inasema kitu ingine.
Na roho inapenda.
Roho inaweza kuwa inasema kitu ingine. So mi akiwa hapa akuje aniambie. Juu hiyo situation imetushika sisi wote, si eti ameji-exclude ni nini. Bado yeye ni wife wangu, bado nampenda, bado napenda familia yangu. So ingewezekana man, unisaidie tu, hata unisaidie tafadhali.
Nilikwambia kuna siku.
Kimwanaume tu nimekuomba tu.
Kuna siku nilikwambia utakuja tu hapa utulie na useme unataka hivi mambo itulie, ukasema no.
Isha kuwa bro, isha
So what you want, unataka nikuitie madamu wako, muombe msamaha, muone mambo itakuwa namna gani.
at least you it would make a difference. If that would make a difference actually. Juu sahii man, sasa ndo vitu zimeharibika kabisa.
Wewe unaona ni kama atakubali?
Sioni, naona, but huwezi jua roho yake mahali iko. Na mi I guess nikijielezea tu vizuri tu mimi kama mwanaume.
Kama mwanaume unajiamini, atakusamea.
Unajua kama nilimconvince akaingia box. Man, pia najua tu venye naeza bonga na yeye tu.
Saya atakataa kusamea.
Venye naeza muingiza ingiza tu box.
Bro, sisi hapa si hatukataangi. Hii hatulalangi side yoyote. Sisi tunasemanga kama uko na kitu ya kuongea, sisi tunakufanyia venye unataka. Usikuja hapa useme mimi nilitaka hivi, hamukukubali. Mimi nilitaka ifanyike, hamukukubali. As long as hatulali upande wako. Hatuwezi mwita tumwambie, oh sasa kuja huyu jamaa amejieleza, kuja umsamee, hapana. Mimi kumuita naweza muita, but nyinyi wenyewe
Tuongeleshane.
muongeleshane.
Mbona usikue juu ulikuwa in the beginning.
Anaweza kuwa kusikiza, naweza kuwa kusikiza na control, but siwezi mconvince ati akurudie. Ama siwezi kuconvince ati umuache.
Sawa.
You see?
Hiyo naona.
But it's a matter of you nyinyi wenyewe kuongea, kusikizana. Mimi nitamlazimisha msikizane leo, mtoka hapa kama mmefurahia, muende mlimani leo usiku, tena kesho mmekosana. Unaona?
Inaweza happen pia.
But nyinyi wenyewe mkielewana, si mtasema si ndio tulielewana? Sitaki aanze kusema oh ni Kitoa alisema turudiane, ama ndio useme oh Kitoa ndio nilazimisha turudiane.
Hapana, mi namuita nyinyi muongeleshane. Sitoke?
Itakuwa fit, itakuwa fit.
But mi naweza kaa hapa kusikiza na kucontrol. That is the thing.
Ni sawa, sitakuwa violent bro, sitavuruga.
Wacha tu nimcall direct juu I think nakuanga na namba yake. Acha tu nimwambie tu akuje tu. Najua nikimwambia uko hapa maybe anaweza kosa kufika. But mi namcall tu kimimi tu nisikie venye mtaongeleshana nyinyi wenyewe ni sawa. Kila mtu watu wawili wamelala pamoja usiwahi ingilia.
Sorry, you do not have enough credit to make this call.
Hey bro.
Yaani bro unanichekelea tena. Ama tupige na simu yako.
Ah, yangu sijabeba. Yangu I think imebaki kwa reception.
Buy kwa reception. Acha ni buy credit. Hata director wangu anacheka na wao ndio wanatumianga hii simu.
Mm.
Hao ndio hutumia tu hii simu.
Uchumi inafikanga mahali man. Si wewe peke yako. Inafika mahali mwanaume anajipata.
Hao ndio hutumia tu. Nipe nipigie mtu kidogo. Nipe sijui nilikuwa nataka kuconfirm kitu hapa. Alafu sasa ikizima wao ndo wanacheka.
Mm.
My people, credo imeniaibisha. Kama unataka kunibuyia credit, buy tu credit pale nitumie credit nikupee namba yangu unibaie credit, si ndio? Naweza tu kupea namba yangu unibaie credit. Na bado hata wananidai. Wanasema kama unataka kunibuyia credit, I just send you my number. Unanibuyia credit. Ndio hii kazi inakulanga credit sana. 07. Anaitwa msanii. Ai, sasa wewe bro.
Yo.
Wewe ni msanii mkubwa hivi na unataka kuuza mtoto ama unataka kuingia Illuminati?
Hey, bro. Uski usanii imekuwa ngumu man.
Unajua nasikianga wanasemanga wasanii wanaingianga Illuminati. Ni ukweli?
Wenye wanasema wanasema ni sawa, lakini for me sikuwa nadai kuuza mtoi ndio niingie Illuminati, you know.
Chani nisha buy credit, let me call her. Tuwezi kuuza mtoi juu ya Illuminati. But hiyo ni dhambi.
Hey, lakini man kuna mahali unafika.
Mm.
Hello?
Hello, hello Madam Bridget.
Yeah?
Hello, habari? Mbona anakata simu?
Wamejua bado namuitia vita.
Hiyo nimpigie nini?
Sorry, you do not have enough credit to make this call.
Director, simenunua hapa credit. Simenunua credit. Kwani imeenda wapi?
Tulikuwa unalipa deni.
Pana, nimenunua credit mingi sana. Ah. Director, sasa simu yako nipige nayo. Tafadhali, kama iko na credit. Yangu haitaki kununua. Ama waje tu ninunue lakini tuna waste time. We 07. Sitaki watu wajue namba yangu. Si wako nayo?
Mwambie wakutumie chai.
Nataka hata wanibaiange credit ya hawa watu. Mtakuwa mnanibuyia Sauti Hola, kina Vivian, kina Daddy's Girl. Mkuwe mnachangamka pale mnanibuyia credit bwana. Ya kupigia hawa watu.
Yes. Hello. Hello.
Credo, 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 credo. I think sasa hizi kama haijajibai, sasa ni wachane kumpigia simu. Bro, utaki tumpigie na simu yako?
Simu yangu ni imebaki hapo kwa reception.
Na madamu wako pia apigi bwana.
Mara.
Nimepiga akasema hello. Hawezi piga tena.
Hello?
Lo, mambo?
Poa.
Naongea na Bridget.
Eh.
Hii mambo yenu juzi mlimaliza aje after mmetoka hapa? Hatujaongeleshana.
Mambo gani hizo?
Yenye vita zilikuwa hapa, sijui, I think so after umekuwa hapa juzi kwa ofisi.
Oh, kwa True K TV?
Eh.
Ah, mimi sitaki stori za hawa watu. Hawa watu wako na njama tu ya kunichukulia mtoto.
Kwani mlienda mkapigania kwingine tena?
Hata sikukutana nao, lakini sitaki tu stori zao. Kwanza huyo mwanaume sitaki kuona macho yake kwanza.
Sasa kuna venye mambo ilikuwa inaendelea.
Mambo gani tena?
Venye kulikuwa juzi, nilikuwa nakuhitaji kwa ofisi kidogo tuongeleshane.
Fanya nini? Na nimekwambia tu sasa hivi sitaki. Kama ni hao wako huko sitaki stori zao.
Hawezi kufanyia kitu mbaya na si yao. Kuja tu kidogo tu tuongeleshane nayo kwa ofisi hapa usikize tunaongea nini basi.
Tuongee nini?
Si unaona hii mambo venye ilikuwa mlitoka nyinyi wote mkiwa kwa hasira na unajua sisi ndo tunajaribu
Mimi hata sitaki. Heri tukutanie tu mbele kama bado anaendelea na mambo zake. Mimi sitaki stori zake.
Ayafanya hivi. We sio si eti tuko na mtu, we kuja tu tuongeleshane basi. Unajua najua akiwa hapa huwezi kuja, unaona?
Hakuna mtu.
We mimi niko tu kwa ofisi, kuja tu.
Sasa nitakuja uniambie nini sasa?
Unataka kutake how long? Please nakuomba tu kuja tu. Kama huna nini kutumanishie Uber ama motorbike.
Eh, tuma basi. Zangu ni za kupika chakula.
Aya, chukua motorbike ukifika nilipe ama
Sawa.
ama order Uber ikifika nilipe.
Sawa.
Utatake how long?
Jua si ikifika nitakwambia, nikifika nitakwambia.
Hope utakaa sana.
Sawa.
Sawa basi. Bro, yafahamu ni bahaie soda. So nimemuita anakuja.
Soda utakunywa soda.
Sawa. Maybe kuna kitu ya kumwambia pale kwa kamera unaweza mwambia aje? Ukimwomba msamaha ama ukimwongelesha bibi yangu.
For me, Bridget, mi bado nakupenda. Napenda familia yetu. Ni bado ni changa, iko na challenges I think. So naomba ukuwe mwanamke understanding, ndio situations kama hizi zikitupata at least tujue venye tunaweza zihandle. Hizi situations ni ka tu temptations zimecome on our way na zimekuja tu kutu affect tu kwa familia yetu, so usipee shetani nafasi tu separate. Tumetoka mbali, unajua zile vitu tumepitia mi na wewe ka bibi yangu ya bado nakupenda.
Okay, umemaliza?
Ya, mi niko sawa.
Okay, my people, mimi sina lingine, ndo wacha tungojea akifika wenyewe wataongeleshana aje. Juu mtu akitaka kuongea, si tunampeanga chance. Mseme maybe nimefanya vibaya ama nimefanya aje, we give them chance juu wao wenyewe ndo walijuana na wao wenyewe tu wanaweza elewana. But sisi hatuforcingi mtu kurudiana mwingine. Nisema atakuja. Tucha tuambia masaa. Mimi nimesema asanteni sana, wacha tupatane next time. Bye bye.